Bana, niliwaambia mnyama amekuja kufanya comeback ya maana kabisa. Amekuja kufanya comeback ya maana kabisa. Kwanza nikusalimie Kireno Como Star. Bana, karibu sasa. Ni muda mzuri wa kwenda kukujuza yale ambayo yamejiri unyamani. Unajua watu walikuwa wanasubiria kwa hamu kweli kweli kwamba bana muda ufike ili basi mnyama aweze kutikisa nchi. Na mnyama leo ametikisa nchi kwa sababu amefanya vitu ambavyo watu walikuwa wamemisi kuviona. Sasa unajua
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Viator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.
watu walikuwa wamemisi kuviona. Sasa unajua nazungumza nini? Mnyama ameachia uzi wa kimataifa. Uzi wa kimataifa. Uzi ulionyooka kweli kweli, uzi ulioenda shule kweli kweli, uzi ambao unaweza ukauvaa na ukaenda ukweni huko bwana ukapewa mke bure kabisa kabisa. Lakini nakutania kuhusiana na masuala ya mke na nini na vitu kama hivyo, lakini ni uzi ambao wanavaa Arsenal, material yake, quality yake, uzi fulani mzito, designing zake ukitazama kama vile Manchester City au kama Liverpool, yani jezi fulani hivi za Ulaya Ulaya. Na kiusema ukweli Diadora hajawahi kufeli. Diadora amewahi kufanya kazi na vilabu vikubwa sana duniani. Kwa hiyo unaposikia tu mnyama anaenda kuachia jezi, hautapata tabu yoyote kuweza kufikiria mara mbili mbili kwamba anaenda kushusha mzigo wa namna gani. Huu mzigo ambao mnyama ameushusha, kiusema ukweli, watu wengi hawakufikiria kabisa. Watu wengi walihisi labda mnyama atapuyanga, labda mnyama anaweza akaingia malkiti, labda akaleta mzigo wa kawaida, labda Jayrutty anaweza akashindwa kuhandle ile pressure, labda anaweza akashindwa kuibiti ile records aliyoiweka, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasubiria kuona je, anaweza akaibiti ile jezi ya mazoezi, kwa sababu jezi ya mazoezi ya Simba ndio jezi iliyokuwa inakadiriwa kwamba ilikuwa ni moja ya jezi bora sana kuwahi kutokea tangu Simba kuanzishwa kwake. Yaani ni jezi ambayo ilikuwa tayari mashabiki wengi wanataka wainunue, lakini ndio hivyo, ilikuwa ni jezi ambazo ni kwa ajili ya mazoezi pre-season ya Simba iliyofanyika Ismailia pale Misri, na hawakuweza kabisa kuuza zile jezi, lakini zilikuwa ndio jezi ambazo zilishika hatamu na zilivunja rekodi kwamba ilikuwa ni moja ya jezi bora sana. Na hapo Jayrutty akapambana kuweza kuibeat records ya hiyo jezi kali ya pre-season aliyoitoa, kwa maana jezi ya training, wanasema training kit, jezi za mazoezi. Baada ya hapo akaja akaachia uzi sasa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, na tukaona uzi ulivyokuwa mkali, jezi nyekundu yenye quality ya hali ya juu sana, mpaka leo watu wanaivaa wanasema ile jezi bana haipauki, wanafua na maji ya aina yote, maji ya chumvi na nini, lakini bado jezi inaonekana ni quality sana. Na ile jezi hata kama una mwili mkubwa kama yule jamaa Mzaramo wa Simba, unavaa tu size ya kati na ile jezi inatanuka vizuri kabisa. Kwa hiyo ni material ya Ulaya, material fulani hivi ambayo jezi zile kama vile timu za Ulaya zinavyofanya, ligi ya Uingereza, ligi ya Italy, ndo jezi inakuwa vile, kwa maana material mazito lakini yanavutika, hayawezi kukukera, lakini hata zile logo jinsi ambazo zimewekwa haziwezi kung'oka. Sasa tazama jezi ya kimataifa ya mnyama leo aliyoiachia, jezi nyekundu, iangalie jinsi ilivyowekwa hiyo michirizi yake ile meupe, namna ambavyo inavutia. Angalia mpangilio wa kala nyekundu inavutia, na always Simba katika jezi nyekundu hawajawahi kukosea na wala hawajawahi kubipu katika eneo la jezi nyekundu, kwa sababu jezi nyekundu imekuwa ikiwabeba sana, ndio jezi yao mama. Lakini unaona namna ambavyo imenakishiwa nakishiwa, angalia kola yake, angalia namna ambavyo cutting yake jinsi ilivyo. Yani ni jezi fulani hivi ambayo unaweza ukaivaa popote pale. Yani jezi unaweza ukaivaa ukaenda nayo popote, ukaenda nayo kanisani, ukaenda nayo popote pale, ukaenda nayo. Kama namna ambavyo wamepangilia jezi, haina mambo mengi, jezi inavutia sana, jezi inaita sana, jezi haizungumzi sauti, jezi inaongea kwamba ni jezi ya mpira. Jezi ya mpira huwa haizungumzi, haina makorokoro, mara hapa umeweka sijui li box likubwa, mara sijui umeweka likola likubwa, mara sijui jezi umeweka imekuwa na labda inaonekana jezi ya labda matimu ya Sudan, jezi imejaa jaa vitu, no. Lakini tangu ameingia Jayrutty, hata Mohamed Dewji amepunguza sasa hivi kuweka matangazo yake. Kuna kitu ambacho nafikiri mnakinoti kwa sasa hivi Kuna kitu ambacho mnakinotice kwamba tangu Jayrutty ameingia ndani ya Simba, kwa hiyo Mwamba amefika, ameingia kwenye mkataba na akasema mimi nataka niwekeze kwenye jezi ili tuweze kuuza jezi, niweze kufulfill yale mahitaji yote ambayo nimeweza kuyasema kwenye mkataba, kwenye vile vipengele. Moja ya vitu alivyoviweka ni pamoja na kuwanunulia Irizar, kuwajengea ofisi ya club, media kali kwa upande wa timu yao ile ya uzalishaji production, lakini pia kuwajengea uwanja wa mpira wa miguu. Sasa unaona namna ambavyo Mwamba anasema yote hayo ni kutokana na jezi ambazo anaziachia pamoja na merchandise kama ambavyo alifanya kwenye jezi ya kwanza ile aliyotoa ya msimu wa ligi. Sasa hii ya kimataifa hii inatakiwa inunuliwe haraka sana kuelekea mechi za kimataifa. Sasa ukiona hivyo utaamini kwamba ameamua kuja kuwakamata. Sasa amekuja kuwapiga bao watu wengi ambao walikuwa wanawasumbua Simba kwa miaka ya nyuma. Mtu kama Yanga alikuwa anamsumbua Simba katika eneo la utengenezaji wa jezi, lakini sasa hivi amewafunga mdomo. Tazama jezi nyeupe, quality yake, ubora wake, jezi nzito, jezi imeshika, angalia cutting yake, angalia kola yake, angalia muundo wa jezi, namna ambavyo jezi imeundwa ya kimataifa, haina mambo mengi, haipigi kelele, lakini pia ni quality ya kimataifa kabisa. Yaani ukivaa hii unaweza ukasema kama labda unavaa jezi ya Ulaya ama vipi. Diadora hajakosea. Yaani Diadora huwa anafanya kazi kubwa sana. Na hapa mimi nampongeza Jayrutty ambaye aliangalia mbali, yeye kuwa kama mzabuni, alafu akaingia mkataba na Diadora. Watajuana wao wanalipana vipi, lakini as long as wanatoa mzigo mkali, jezi za kuvutia na jezi zinawavutia kila watu wanaoitazama, wamewapiga watu knockout. Tazama jezi third kit hii ya blue, bonge moja la jezi, jezi ya kimataifa hii. Hii jezi ndio jezi ya kuwapeleka robo finali wekundu wa Msimbazi Simba. Hii jezi ndio jezi ya kuwapeleka hatua ya nusu finali Simba. Hii jezi ndio jezi ya kuwafikisha hata hatua ya finali kama wachezaji watakaza uwanjani, kwa sababu jezi ya kimataifa imezingatia vigezo vya kimataifa, imezingatia vitu vingi sana. Jezi ambayo haizungumzi, haipigi kelele, jezi isiyokuwa na wadhamini wengi, jezi isiyokuwa na mambo mengi, lakini ni jezi yenye quality hali ya juu. Bana, wananchi jana walitoa jezi yao, wamepigwa bao mbali sana, pigwa bao pakubwa mno. Yaani mnyama ameachia jezi ndani ya muda mchache. Tazama namna ambavyo watu wengi wanaifurahia. Tazama hata mashabiki wa Yanga hapo chini wanavyo comment, wanasema oh bana, jezi za Simba ndio jezi kali kuliko za kwao. Yaani wao wenyewe tu wamekubali. Sasa yote hayo kafanya nani? Kafanya Jayrutty. Na niwaambie tu wa mashabiki wa Simba kwamba pale ambapo Jayrutty anahitaji support, anahitaji watu wanunue jezi original, inabidi mfanye hivyo. Sababu sasa unaendaje kununua jezi ambazo hazina viwango? Unaendaje kununua jezi ambazo ni famba, jezi feki? Unawanufaisha watu wa nje kabisa na Simba Sports Club kuliko kumfaidisha yeye mwenyewe Jayrutty ili awaletee Irizar, awajenge uwanja, sijui awafanyie vitu vingi ambavyo mnavisema. So to me, nachojaribu kufikiria ni kwamba mnapaswa kumsupport kila hatua ambazo anazipiga, kwa sababu ana malengo makubwa sana na hiyo club. Anatamani sana awafanyie mambo mengi, awajengee uwanja, awape gari la Irizar, awasajilie wachezaji. Yaani ni kama vile mwekezaji ameingia, kwa sababu ameweka mzigo billions of money pale. Lakini ukiangalia Mo Dewji aliweka bilioni 20 kwa muda mrefu tu ndio pesa ambayo alikuwa amewekeza, lakini Jayrutty ameingia ameweka mzigo wa kutosha pale kwa ajili tu ya merchandise, kwa ajili tu ya kutengeneza jezi na kuuza. Sasa kama mumsupport na namna ambavyo anafanya kazi kubwa, anavyo brand jezi hivi, alafu kuna watu wanamzunguka nyuma na kutengeneza jezi feki, inakuwa mnamtia hasara, kwa sababu atakuwa hawezi kufikia yale malengo ambayo alikuwa ameyaweka mwanzo. Atakuwa akiwa anaishia tu njiani. Kwa ili aweze kutimiza malengo yake, lazima mumsupport, mununue jezi original kabisa yenye quality hii, jezi ambayo mkinunua inaenda kumfanya yeye aende akajivunie katika kila alichokipanga kwenye mkataba wake ndani ya Simba, akawatimizie kwa wakati. Tazama hizi jezi zinavalika. Angalia hii jezi nyingine hii tezi unaweza ukaivaa popote. Yaani jezi hii unapokaa mahali, unakaa mahali na washikaji unazungumza nao, trust me, anakuelewa. Jezi imesimama. Hii jezi unavalia na jeans, hii jezi unavalia na cadet, hii jezi unavalia na suruali ya kitambaa. Hii ni jezi ambayo haichuji, lakini pia material yake ni quality hali ya juu. Angalia muundo wa jezi, designing yake ya maana sana. So Yanga wanapaswa kumpigia magoti jamaa mmoja anaitwa Sheria Ngowi ili waweze kumaliza tofauti zao. Unless otherwise huyu Jayrutty au Joseph Rwegasira almaarufu Jayrutty ataenda kuwatoa knockout kabisa. Amewaanza kwenye jezi, amewapiga kuanzia kwenye ligi mpaka wakaenda wakatoa mara mbili, wakatoa mara ya kwanza Yanga zikadoda, wakatoa mara ya pili.
Jayrutty amesimama kwenye jezi zake zile zile, akaongeza tu mzigo mara baada ya kuisha sokoni. This time kwenye jezi ya kimataifa ameenda akawakil kabisa, akaenda akamaliza kila kitu. Sasa anawasubiria hapa mashabiki kwenye swala la ubingwa, kwa sababu Jayrutty pia ana nguvu, anatoa bonus ya ushawishi wa fedha wachezaji ili wafanye vizuri pia. So Simba amepata mtu sahihi na nafikiri wanapaswa kujivunia sana, wanapaswa kumlinda kwa gharama yoyote Jayrutty, wahakikishe huyu mwamba anaendelea kuwa ndani ya timu yao, wahakikishe huyu mwamba anaendelea kutimiza yale malengo ambayo Simba wamejiwekea. Na tumi nafikiri inawezekana, kwa sababu kama amefanikiwa kuwapa jezi kali kuanzia msimu wa ligi na kuwapa pia jezi kali katika msimu wa kimataifa, kwa nini ashindwe kutimiza malengo? Kama endapo mtanunua jezi za club, mtanunua jezi ambazo zimetengenezwa original kabisa na kampuni ya Diadora wakishirikiana na Joseph Rwegasira na kampuni yake Jayrutty Company Investment Limited. Ina maana hapo ataenda kutimiza kuwajengea uwanja, na ramani ya uwanja tayari ipo hapo, nitakuja niwaonyeshe kesho. Lakini ataenda kuwajengea ofisi ya club yenye vitu vingi vya kisasa, ataenda kuwaleteni Irizar. Sasa haya yote nayozungumza mimi, mnapaswa kuelewa Irizar tayari amekwisha nunua, ni swala la Irizar tu kufika, kama ambavyo alishaweka hilo hiyo, alishatanabaisha, ni swala la Irizar tu kufika hapa mjini, lakini tayari amekwisha linunua, liko tayari. Sasa ili kuweza kutimiza na mengine mengi, acheni kununua jezi feki. Kama uwezi kununua jezi original, it's better ukaachana nayo, ukaacha tu watu wengine waendelee kuvaa, wewe ukavaa hata jezi yako ulionunua msimu huu original, kuliko kuanza kununua jezi feki ambazo hazina msingi wowote, kwa sababu mwisho wa siku unaitia hasara kampuni ya Jayrutty ambaye ameweka pesa nyingi, amedhamini klabu kwa hela nyingi sana, amejicommit vitu vingi sana vya thamani. Kwa hiyo kama hamtafanya hivyo, ina maana mtaenda kumwangusha. So mimi nawaomba ninyi, kama ni watu kweli mnaipenda timu yenu, isupporteni timu yenu kiusema ukweli ukweli, kwa sababu haya mambo hamkuyaona muda mrefu, kuona mnyama analeta jezi kali namna hii, analeta jezi ya kuvutia namna hii, analeta jezi ya kuwakonga nyoyo. Yaani jezi inazinduliwa tayari watu wamesha pre-order, jezi zinakaribia kuisha. Madukani saa hizi ukienda hii jezi unaenda kununua kwa pesa nyingi, 70,000 hadi laki, hadi 200,000 watu watapigwa, kwa sababu watu watakuwa na pressure, wanatamani kuzipata hizi jezi. Lakini kama utawahi mapema na utafuata njia sahihi, unaweza ukapata jezi kwa shilingi 50,000 bila tabu yoyote. Lakini ukasema uende kichwa kichwa, unaweza ukapigwa hii jezi hata 200,000 na ukanunua, kwa sababu kwanza ni kali. Kwa wale wasiopenda usumbufu na hela zao, wanaweza kusema mimi nanunua hata kwa 200,000. Sasa hapo utakuwa unamchangia yule anayekuuzia, lakini haumchangii Jayrutty. Jayrutty atakuwa anapata tu faida yake, kwa sababu tayari watu watakuwa wameshaenda, wale watu waliochukua pre-order wao ndo watakaye kuwa wameshampatia pesa na mzigo umenunuliwa wote. Lakini sasa atakayenufaika ni yule anayekupiga wewe. Sasa ili ufanikiwe, lazima ufuate njia sahihi, ukanunue jezi kwa watu sahihi na uhakikishe unanunua, unawahi mapema ili usipate changamoto. Ukisema umechelewa kidogo, ndio ile kwamba unaanza kununua jezi 200,000, 150,000, 300,000. Kwa nini? Kwa sababu ulichelewa kununua. Lakini ukienda ukiwahi mapema, unapata jezi kwa bei yako ile ile. So nawapongeza sana mnyama, amempiga bao mbali sana mtani wake Yanga Afrika katika eneo la jezi, na hizi jezi zinashambuliwa kama njugu. Lakini hii ni ishara kwamba mwanzo mzuri kwa upande wa ligi, wanafanya vizuri, hawajapoteza mchezo wote, wana goli 8, wameruhusu goli moja pekee, wana pointi zao 9, mechi 3 pointi 9. Lakini kwa upande mwingine mzuri ni kwamba wao wamefanikiwa kufanya vizuri kimataifa, lakini pia wamefanikiwa katika eneo la jezi. Salute sana kwa Simba, kazi ambayo wameifanya ni kubwa mno. Na hivi ninavyozungumza nawe muda huu, mzigo huu unaenda kwa kasi sana. Nami pia nataka watu wanao comment hapo chini niambieni mnataka jezi, na mimi pia niende kuwatafutia niwatumie. Nataka tu niwatumie, mnitumie pesa niwatumie. Na mimi pia kidogo nipate hela ya kula jamani. Unaweza kusema Friji Bovu bwana, mimi niko Marekani, niko Florida, niko wapi sijui nataka jezi. Tukafanya utaratibu jezi ikakufikia bila tabu yoyote. Endelea kusubscribe, lakini fahamu ya kwamba
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Viator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.